This is the best radio station, the pride of listeners. Let us tune it. Leo ni siku ya redio duniani. Siku hii huadhimishwa Februari 13 ya kila mwaka kwa lengo la kutambua mchango muhimu unaotokana na redio katika kufikisha taarifa kwa jamii. Mwaka 2011 nchi wanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO zilitangaza Februari 13 kuwa siku ya redio duniani na baadaye kupitishwa na Baraza Kuu la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka wa 2013 kama tukio la kimataifa. Redio ya kwanza duniani ilivumbuliwa mnamo mwaka 1895 na mwanafizikia Mwitaliano aliyeitwa Guglielmo Marconi. Anaheshimiwa kwa kuenziwa kwa kuwa wa kwanza kukuza mfumo wa mawasiliano usio na nyaya, yani wireless communication, uliofanikiwa kwa viwango vya juu zaidi na wenye matumizi ya vitendo hadi siku hii ya leo. Baada ya uvumbuzi huo, redio iligeuka kuwa mojawapo ya nyenzo muhimu zaidi ya mawasiliano ya umma katika karne ya 20, ikibadilisha njia ya jinsi watu walivyopokea na kushiriki habari ama taarifa tofauti tofauti. Utangazaji wa redio umekuwa chanzo muhimu cha habari, burudani, elimu na kuunganisha jamii. Redio inaendelea kuchukua jukumu na nafasi muhimu katika maisha yetu ya leo. Inatumika kama chanzo cha habari na burudani, wakati ikisaidia kuunganisha watu ulimwenguni kote. Umuhimu wa kuadhimisha siku ya redio duniani ni kutambua nguvu ya kipekee ya redio kama chombo cha mawasiliano ya umma. Redio ni njia ya haraka inayopatikana kwa urahisi na isiyo na gharama kubwa ya kufikia makundi makubwa ya watu, hivyo kuifanya kuwa chombo bora cha kushirikisha habari, kuhamasisha uelewa na kuunganisha jamii. Kauli mbiu ya kusherekea siku ya redio duniani hufanyiwa mabadiliko kila mwaka na imeundwa kuzingatia vipengele maalum vya jukumu la redio katika jamii. Kauli mbiu ya siku ya redio duniani mwaka huu wa 2024 ni redio, karne ya kuhabarisha, kuburudisha na kuelimisha. Langu jina ni Efron Mkungilwa niliyekuandalia makala hii siku hii ya leo ya kuadhimisha siku ya redio duniani. Niite presenter Efron TZ kwenye Facebook na Instagram. Hii ni Efron Digital TV, nayo hii ni Firebase. Kwa heri kwa sasa, hadi tena wakati mwingine. Asante.